Tuko wananchi wenye wako wanatafuta gisi gani tunaweza kubadilisha hali ya société yetu na kupitia pale tuliunda hii Maison du Citoyen, na leo tulikuwa na kikao juu ya kuinviter ndugu zetu wa journaliste, société civile na différentes communautés, gisi gani pamoja tunaweza tukajiunga ili tuamshe ile donc nous approprier ce que nous appelons la citoyenneté. Citoyenneté ni zama nchi ni ya nani? Ni ya Wakongomani. Siku Wakongomani watacomprendre kama nchi ni yao, ikiwa wanaamuka pamoja, wanaweza wakabadilisha société yao. Ndio démarche tulikuwa nayo leo. Nilisema kama hata na mimi nilikuwa sawasawa ba elfu ya Wakongomani wenye mambo ya nchi haikuwa inanihusu hata siku moja. Essentiel kwangu la Mungu ni kule, watoto wangu wasome, vinaishia pale. Mais hivi sasa niliona kama exactement maisha yangu na maisha ya avenir ya watoto wangu haitakuwa mazuri kama nchi yangu haiko mzuri. Donc du kugeuka sasa mwananchi mwenye kuangalia intérêt kwanza ya nchi na mengine yanafata baadaye. Hii combat tuko nafanya haiko minyo nilianza, hapana. Donc na sumuliaka kila wakati kama wenzetu wa babu zetu wenye walitupigania indépendance kufukuza mkoloni baliweza kujiunga fasi moja, bakasema kama hii nchi haiko ya wakoloni, haiko ya Wabelgiji, ni nchi ya Wakongomani, na wakaparvenir kufukuza wazungu wakabakia na nchi. Sasa wakati walibakia nayo wakatuachia sa vile testament. Sasa hii nchi tunaikamata mikono ya Wabelgiji, tunawaachia sasa, wewe mtakuya nyuma yetu muijenge kuzidia gisi tulikuta. Malheureusement sasa depuis walituachia hayo, si tukalala busingisi. Au lieu tuamuke tukue debout Congolais, tukalala busingisi miaka 63 gisi natoka kusema hapa, tunafanya 3 jours hapa Uvira hatuna courant. Haiko kitu ya kawaida, hatungepashwa kuwa vile. Pako mainchi zingine madogo kushindia sisi hawaishi ile, pourquoi pas sie? Donc ça signifie que hatukujiapproprier ile combat ya Lumumba na wenzake, na ndio maana hii génération tunakuwa nayo, tuko génération tunasema mbapana, hii hali haitaendelea hivi, il faut tuangalie gisi gani ya kuweza kuibadilisha, na ndio maana tumeamka na tunajiréférer toujours kwa ile combat ya Lumumba, parce que hatuinventer kitu, tunajiapproprier, tusimame na sisi tutachia wengine etc etc. Ujumbe ni ya kualika aseke tuamke na tusimame tuangalie kama nchi yetu ni yetu na sisi ndio tutaijenga. Sisi ndio mwenye kuwa na pouvoir. Tukiwa wengi tunaweza exactement kuinfluencer à ce qu'effectivement mambo ya yabadilike. Mais leo effectivement tunaanza sasa kuangalia nchi sawa gisi wageni wanaangalia. Donc gisi banaibeba kwenye banaibeba haitujali hata, tuko tunaangalia na si wenyewe tunajua kama hapa ni pabaya, mais hatusemi kitu juu tushakuwa sa vile wafungwa, sa vile watu wenye wako wageni ndani ya nchi yetu, na ndio maana effectivement kwa kuamka tufikirie kitengo ya kusema kama tunaenda njia mbaya, tunasema hapa ni njia mbaya, sisi wote tunasema bon, hatutaenda njia mbaya. Donc c'est dans ce sens là ndio mission yetu tunatafuta kufanya.